Hebu nikurudishe jangwani kidogo. Hawa watu walipotoka Misri walipita njia ya jangwa, hili jangwa linaloitwa Sahara, wakienda Kanaani, na wengi wao walifia pale jangwani kulingana na ubishi kutoka kwa kiongozi wao. Walikuwa wabishi kwa kiongozi wao Musa, na wakawa hawana heshima kwa Mungu wao. Na hii tabia ni tabia ambayo Wabantu wengi walio nayo kwa sasa. Hayo mambo ya kubishana, Wabantu wanajua ubishi sana. Wabantu ni wenye wivu, Wabantu ni wachawi, ni wenye fitina. Mambo mengi yaliyofanyika pale jangwani, watu kupingana na Musa, wakina Kora, hilo hilo linatokea kwa Wabantu, kufitiniana, kulogana na mambo kadha wa kadha. Na lililo mbaya zaidi, kuabudu miungu. Maana mpaka pale Musa alipoenda mlimani kwa mwezi mmoja, walimshawishi Haruni awatengenezee ndama ili waabudu. Mpaka leo Wabantu pia wanaabudu miungu, wanapoweka white Jesus kwenye nyumba zao, wanapowekaweka hizo vinyago, huyu ndio Maria mama wa Mungu, huyu ndiye Yesu, hivyo vinyago vya wazungu, wanaabudu miungu. Na hayo maabudu yako sana kwenye Wabantu, kuabudu miungu na kufikiri kwamba makaburi ya mababu zao na mambo yote yanayoelekea na mababu zao ni mizimu, ni ushetani. Kwa hivyo hilo pia linafanana na tabia zilizotokea pale jangwani. Wengi wao walikufa mno pale jangwani, lakini wengine wengi wakazaliwa sana pale pale jangwani. Na wale waliofika Kanaani, nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali, hao pia waliendelea kuzaana pale sana. Maana hao watu hawakuwa wanaishia mke mmoja, walikuwa wanaoa wake wengi kulingana na babu yao Yakobo, na hilo liliwasaidia kuongezeka kwa haraka. Maana mtu mmoja akiwa na wanawake wanne watano, watoto watakaozaliwa pale wanafika kama 40 hivi au 30, mwingine hivyo mwingine hivyo, siku baada ya siku kunazaliwa watoto. Swali letu, je, huo uzao wa Ibrahimu ulio mwingi kama mchanga wa baharini uko wapi leo? Ukisema huo uzao uko Asia ndogo, una ushahidi gani? Maana wale mataifa wanaojiita Waisraeli, wale wanaoishi kule Asia ndogo wako milioni 9 tu. Ina maana milioni 9,152,100. Je, mbona wanahesabika? Mbona wachache? Milioni 9 tu. Na wengi naamini kwamba Israeli ipo kule juu. Hapana, huo ni udanganyifu wa wazungu. Na hawa watu walio pale ni mataifa, wamechukua utu wa Wabantu. Ngoja nijibu swali letu, huo ukoo wa Ibrahimu uko wapi leo na ni wa nani? Jibu ni kwamba uzao wa Ibrahimu ni Wabantu, na huo uzao uko Afrika ya chini ya Sahara, huo uzao uko Marekani, hizo nchi za Amerika huko chini na sehemu zingine nyingi.
And I'd like to now bring up another interesting place that you're finding descendants of the Israelites, but it shouldn't be overlooked. It's a very serious scenario, is in Africa. Africa has perhaps hundreds of millions of people with this identity right now of being from the people of Israel.
Maana Bantu au watu ni wingi wa mtu au mtu, yaani Adamu. Wabantu walianza kujiita sisi ni Wabantu katika njia ya kujificha. Walipoulizwa nyinyi ni wakina nani, kuliko waseme sisi ni ukoo wa Israeli, wakaanza kujiita hapana, sisi ni Wabantu. Maana yake sisi ni watu, maana tumechaguliwa na Mungu, sisi ni watu. Okay, watu wakaanza kuitwa hivyo, na hao ndio ukoo wa Ibrahimu. Nikwambie leo. Kwa nini niseme hivyo? Sababu zipo nyingi zinazoashiria hawa watu kuwa ukoo wa Ibrahimu. Hilo litakuja kwenye video nyingine. Mungu akamwambia Ibrahimu, mataifa yote watabarikiwa kupitia ukoo wako. Ni kweli mataifa yote wamebarikiwa kupitia ukoo wa Wabantu. Wamejinufaisha kutoka kwa Wabantu kupitia utumwa, wamepeleka wengi wetu utumwa Marekani, na hao wamefanya vitu vingi huko, lakini bado wanaishi maisha duni.
In America, there was a slave trade.
And a lot of the slaves, a very high percentage of them, came from Western Nigerian ports. And in America today, you see a very large movement of African Americans who say that they're the real chosen people, that they're the children of Israel, they're the Judeans. So what are they just trying to create an identity for themselves because they were slaves, or is there really something here? And the answer is most likely there is something there. And most likely, maybe that they were the original Israelites, and maybe that the Jewish people today who are white Caucasian people came in a little bit later on. We know that some of the greatest sages of the transmission of the Torah were converts from Rome. So here we are, I'm speaking, we're Caucasian Jewish people, and now you have people in Africa saying that they're the real people of Israel. It can't be ruled out at all.
Na Wabantu ndio ukoo au uzao wa Ibrahimu, na babu yao Yakobo ndiye aliyechaguliwa. Hao wamefanya ukoloni katika nchi zetu za Afrika ili kujinufaisha na mali za Wabantu, na huo ukoloni bado unaendelea mpaka leo, maana wamechorachora nchi zetu, wamegawagawa ili kutuletea ugomvi wa hapa na pale. Ndio maana unamuona shangazi amebaki Angola na mjomba yuko Kongo, unamuona dada yuko Kenya na kaka yuko Tanzania. Ina maana wametugawagawa ili kuendelea kutuwekea ugomvi wakijinufaisha. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu ya kwamba mataifa watabarikiwa, mataifa watajinufaisha na mali zenu, mali za ukoo wako wewe Ibrahimu. Ukitazama hesabu ya Wabantu duniani hutaweza kuhesabu, maana kila nchi hawa watu wamejaa, ila makao yao makuu ni Afrika ya Kati, Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kusini, lakini wamejaa dunia nzima, kila mahali, kila nchi utawakuta Wabantu wako huko. Tofauti tu ni kwamba anachukua majina ya nchi. Wamoja wanasema mimi ni Mkongo, mimi ni Mtanzania, mimi ni Mgabon, mimi ni... Na hawa Wabantu walikuwa wafugaji na wakulima. Kazi ya mababu zao kutoka wakati walipokuwa pale Gosheni Misri, walikuwa weusi na wafupi, lakini Mungu akawapenda na akawachagua. Jambo lingine, ukitafuta idadi ya Wabantu kwenye Google search hutapata hesabu kamili. Ikumbukwe kwamba hiyo Google search ni mtandao wa wazungu, na wazungu wanatoa idadi iliyohesabiwa kwenye sensa, na sio Wabantu wote wanahesabiwa na serikali. Wengine wako vijijini, wengine wako mashambani na wanazaana huko huko. Kwa hivyo ni vigumu kupata hesabu ya Wabantu kamili ukitafuta kwenye Google search. Na wakati mwingine unaweza kupata hesabu ya wale waliopo katika motherland, katika nchi ya Kanaani, katika nchi ya Israeli iliyo chini ya jangwa la Sahara, huku Afrika ya Kati, Afrika ya Mashariki na Kusini. Lakini je, wale walio Marekani na sehemu zingine hawatahesabiwa? Watapewa jina tofauti kule. Ina maana uzao wa Ibrahimu ni kama mchanga wa bahari, ni kama mavumbi ya ardhi, na ni kama nyota za mbinguni. Hakuna hawezaye kuhesabu. Na huo uzao ni Wabantu. Hawa watu wanaoitwa Wabantu, kabila la Wabantu Afrika, hao ndio uzao wa Ibrahimu. Nasisitiza, usidanganywe kwamba wale walio Asia ndogo ni uzao wa Ibrahimu. La hasha, nalisema hadharani, hao watu kwa sasa wako milioni 9 tu, lakini hebu angalia Kongo peke yake ina milioni zaidi ya 80. Shuka Tanzania, shuka Kenya, angalia Angola. Watu wa Bwana wamejaa hizo eneo, na huko ndiko kuna asali na maziwa. Hilo ni somo lingine. Wabantu ndio Waisraeli wa Biblia, na Wabantu ndio uzao wa Ibrahimu kutoka kwa babu yao Yesulili. Kwa hivyo sababu ni nyingi sana zinazoonyesha kwamba hawa watu ni ukoo wa Ibrahimu. Tutakuletea kwa video nyingine. Mungu akubariki unapotambua huu ukweli, maana mafundisho haya ni mafundisho ya uamsho. Wabantu waamke, watambue kwamba wao ni wana wa ukoo wa Ibrahimu, na baraka zote za Ibrahimu ziko kwenye udongo wao, na ndiyo maana wanapigwa vita kila siku, na ndiyo maana wanachonganishwa ili waabudu miungu wasahau walikotoka. Tunawaamsha kwa haraka, mwamke muone ya kwamba Mungu wetu analeta ukombozi, ili tuachane na maabudu ya sanamu, tushikane mkono na tujenge nchi na tupate kuendelea. Wabantu ndio Waisraeli wa Biblia.